Hali sio nzuri kwa kweli. Katika mazingira kama haya tunajitengezea matatizo makubwa sana, na tushukuru kwamba mpaka sasa hivi bado hatujapata kesi yoyote ya magonjwa ya mlipuko, lakini naona kwa hali ambayo tunaenda nayo hatuko mbali kufikia hatua hiyo. Tushirikiane sisi viongozi kwa ajili ya kufikisha ujumbe wa pamoja kwa manispaa kuielezea hii hali, lakini vile vile kuweka mikakati sasa mahususi kwa ajili ya kuziondosha hizi taka. Na mimi ningependelea, kwa sababu tunazungumza viongozi, lakini nadhani ni muhimu sisi wenyewe hapa vile vile tukakaa pamoja na manispaa yenyewe. Sitaki kusema kwamba jambo hili tulipeleke kwa waziri, tutakuwa hatumtendei haki waziri. Hili sio jambo la waziri. Viongozi wa manispaa ni lazima tukae na viongozi wa jimbo na mimi mwenyewe mwakilishi ili tuweze kulitatua hili jambo. Mimi nimesema wacha nije nijionelee mwenyewe hali jinsi ilivyo, lakini zaidi tutakaa pamoja sasa kama viongozi pamoja na manispaa ili hizi taka ziweze kuondoka, na ikiwezekana hata ndani ya wiki hii inokuja basi zote hizi taka ziwe zimeondoka ili tuepushe majanga mengine makubwa zaidi huko mbeleni.
Hizi taka imekuwa kwamba wale watu wa mawasiliano wanatuambia zitoeni ili tukija isiwe kuna sababu ya kwamba sisi kuganda tuone kwamba zoezi linaenda. Lakini kila kilichokuwa kero wameniambia kwamba kile kero hichi kero hichi, kuna miti huko, na bahati nzuri tumefanikiwa kuitoa hiyo miti. Mimi nashukuru kwamba Mheshimiwa Waziri umekuja. Hiyo ndo kero kuu ambayo iliyokuwepo katika shehia hii, kwamba taka mawasiliano isije kwa sababu ya kusitishwa zoezi ikawa sababu taka.